ለእኔ ኢትዮጵያዊ መሆን ማለት
Mimi kuwa Mwethiopia ina maana kuishi pamoja kwa maelewano. Ni nyumbani kwa watu wote ambako mataifa na raia wa mataifa mbalimbali wanaishi kwa usawa na kuheshimiana, ustaarabu na uadilifu.
መኖር ማለት ነው። ኢትዮጵያዊነት የየዕለት ፈተናዎች ብዬ ማስበው እንደ ሀገር ሳስብ አሁን የምንሰማቸው የፖለቲካው ለውጥ አለ።
Kama taifa, changamoto zetu kila siku zinahusiana na hali ya sasa ya kuyumba kwa hali ya kisiasa. Wakati ambapo migawanyiko ya kikabila inasababisha hatari ya kutengana, maeneo yanakabiliwa na mizozo.
መከፋፈልና አደጋዎች
Haya yanatishia amani yetu ya ndani. Kwa kuongezea, janga la COVID-19 pia ni changamoto kwetu.
የተለያዩ ክልሎች ላይ ግጭቶች እየተፈጠሩ ነው።
Yote haya ni tishio la moja kwa moja kwa amani yetu, umoja, na yanadumaza harakati za kiuchumi.
እነዚህ የየዕለት የዕለት ፈተናችንን እንደ ሀገር ያናጋብናል። ኢትዮጵያ ደረጃ ደግሞ እኛ በዓለም አቀፍ ደረጃ ያለው
Ninapoyaleta haya katika maisha yangu binafsi, kama nilivyosema awali, ukisikia kuhusu mizozo yote, vifo na majanga yamekuwa na athari za kisaikolojia na kiuchumi.
በሀገራችን እሱም አንድ ተግዳሮት ነው ለሀገራችን። ምክንያቱም እነዚህ ነገሮች የሀገርን ሰላም፣ የሀገርን አንድነት፣ ኢኮኖሚ ሊያመነጭ የሚችለውን ነገር በአሁኑ ሰዓት ሀገሬ ላይ ያሉ የማልወዳቸው ነገሮች በብሔር ተከፋፍለን የምንጋጭበት፣ እያንዳንዱ ጽንፍ የያዘ አስተሳሰብ ያላቸው አካላቶች ሀገርን ትልቁን ስዕል ሀገርን በማየት ያሉብን ችግሮች በተለይ በአሁኑ ሰዓት ያሉብንን ችግሮች ወይ የፖለቲካውን ችግር በአንድ ጠረጴዛ ዙሪያ ላይ አምጥተን ተነጋግረን መፍታት ሲገባን እርስ በራሳችን እየተናቆርንና
Virusi vya korona pia vinasababisha vifo vingi. Kitu ambacho sikipendi katika nchi yangu ni mizozo ya kikabila. Kutokana na changamoto ambazo tunakabiliana nazo, huu ungekuwa ni wakati ambapo wale wenye misimamo mkali wangeiangalia nchi kwa makini na kuangalia picha pana na kukaa mezani ili kubuni suluhisho. Badala yake tunapigana na kuuana, kila mmoja akiacha mlango wazi kwa maadui wa nje kuingia. Tunachosikia hivi sasa ni kwamba Ulaya na nchi nyingine kote duniani ikiwemo Misri na Sudan wanatumia fursa hii na kufikiria kutudumaza.
መንግስት ሊያደርግ ሊፈታ ይችላል ብዬ የማስበው ያው ቀደም ሲል ሀገሪቷ ውስጥ ያሉትን የተለያዩ የፖለቲካ
Nadhani serikali lazima ivilete pamoja vyama vya kisiasa na kijamii, watafute suluhisho la pamoja kwa matatizo yetu na kufanya kazi pamoja kutafuta amani.
ማምጣትና
Amani haiji tu kwa sababu tunatamani iwepo au kwa sababu tunaizungumzia.
የጋራ የሆነ ከባድ ጥያቄ ነው። ያው እኔ ሰዓሊ ነኝ፣ ጠቅላይ ሚኒስትር መሆን አልችልም።
Hilo ni swali gumu. Mimi ni mpaka rangi tu, siwezi kuwa waziri mkuu. Lakini jibu kwa swali lako, kama nitakuwa waziri mkuu, kitu cha kwanza nitakachofanya, kama nilivyosema awali, nitavileta pamoja vyama vya siasa ambavyo vina mawazo tofauti na kuweka ajenda mezani kwa mazungumzo bila ya kujali chama kingine ni kidogo kiasi gani, kwa sababu vyama vyote vya siasa vina mawazo fulani kwa taifa.
ግን እንደ ጥያቄ ከሆነ ጠቅላይ ሚኒስትር ብሆን መጀመሪያ የሀገርን ሰላም ለማምጣት የተለያየ አስተሳሰብና የተለያየ አመለካከት ያለውን ፖለቲካ ፓርቲዎችን አንድ ላይ አድርገህ በጠረጴዛ ዙሪያ ላይ ቀደም ብዬ
Lazima tuyalete pamoja hayo mawazo na kufikia mwafaka wa kitaifa.
አዎ እንግዲህ ሀገራችን
Natamani kuiona nchi yangu imeondokana na vurugu, machafuko na ushirika wa upande mmoja, ambapo vyama vya siasa vinakuwa pamoja katika kuinyanyua nchi na kuifanya yenye ushindani sio tu barani Afrika lakini ulimwenguni kwa ujumla kupitia maendeleo, uchumi na huduma za afya.
እኔ ወጥተህ የፖለቲካ ፓርቲዎች በአንድ ይችን ሀገር ከፍ ያለ ደረጃ ላይ እንድትደርስ በልማት፣
Na ni nchi ambayo ni yenye utaifa thabiti na yenye umoja wenye nguvu, sio tu kwangu mimi lakini kwa kizazi kijacho.
ሁሉም ነገር በጤናውም ዘርፍ።